Lakini alhasil, mtu akiwa amejua kitabu cha Allah kisha akakifanyia kazi vile inavyotakikana, Allah hawezi kumdhalilisha. Allah hatamdhalilisha hapa duniani wala akhira. Lazima Allah mnyanyue. Kwa maana yoyote ya kunyanyua unayojua wewe, lazima Allah subhanahu wa ta'ala akunyanyue ikiwa umesoma kitabu chake na ukakifanyia kazi kitabu chake kiukweli kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua. Lakini ukitaka kujinyanyua kwa hicho kitabu utaanguka. Kinyume sasa, eh? Yani sasa wewe umesoma hicho kitabu cha Allah, wajua, wazijua aya zake, lakini sasa ndio unataka kuwatawala watu kwa sababu wajua, wataka ukubwa kwa hizo aya, utaanguka tu. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua kwa hiki kitabu baadhi ya watu na akawatweza wengine, akawaweka chini. Sasa wataka wewe Allah akunyanyue au wataka kujinyanyua? Kama wataka kunyanyuliwa na Allah, simama katika mstari wake na kuwa ni mukhlis katika hilo, Allah atakunyanyua hivi tu. Na kama wewe wataka kujinyanyua mwenyewe, waona Allah achelewa, mimi nataka sasa hivi. Kwa hiyo waandaa mazingira ya kujikweza, na kweli ukajikweza juu ya waja wa Allah utaanguka, hunyanyuki. Sasa hizi ni nasaha kwa tulabu ilmi. Sisi matulabu ilmi na sisi walinganizi tunaolingania, aya hizi zinatuhusu kwa 100%. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, yeyote atakayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah atamnyanyua. Maana bwana, sisi tumesoma dini, lazima mtuheshimu bwana, tuheshimuni bwana. Wataka heshima ya nguvu nguvu, lazima watu wakuheshimu. Usipoheshimiwa wakasirika kweli kweli, kwa sababu watu wamekuita jina lako, bwana fulani, bwana shika adabu yako, mimi shekhe bwana, niite shekhe bwana. Wakasirika kweli kweli ndani ya moyo, kidhati kabisa. Yule hawezi kukupunguzia chochote, hakuita atakavyokuita. Wewe una elimu yako kuita wewe mbwa, hawezi kukutweza ikiwa Allah amekunyanyua, hawezi. Lakini hata watu wakuita al-alimu al-allama, wakubebe juu kabisa, wakupe vyeo vikubwa vikubwa, huwezi kupanda, hufiki kokote, hufiki. Si watu wana tabia pia, watu huyu waweza kukaa kikundi cha watu wakaamua kumkweza fulani, tumnyanyue, tumpe, huyu bwana, huyu ana elimu kweli kweli katika ulimwengu, huyu ni katika wanawachuoni wachache kabisa. Akija mwingine, naam, atilie mkazo hapo hapo, hafiki kokote. Mmepanga tu nyinyi wenyewe mkweze mtu, sawa. Kwa hiyo suala la ilmu, kwa sababu mambo ya kilimwengu utukufu wake unatafutwa. Ukisoma ngazi hii utakwenda kwenye ngazi hii, utakwenda kwenye ngazi hii, ukifanya ngazi basi mpaka wafika hapa, wapewa cheo kwamba wewe umefika hapo. Haya, wataka nini baada hapo? Ushapata, kwa sababu ni mambo ya kilimwengu. Hao hao waliokunyanyua wakakuweka hapo, siku ukiwaudhi watakuporomosha, watakuweka huko chini kwenye shimo, kwenye mtaro huko. Sio wamekunyanyua, utakugaragaza kabisa huko, huna maana. Lakini sio jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ndiye ananyanyua na yeye ndiyo anayewashusha watu. Kwa hiyo pia usishindane kwamba mbona fulani hivi, mbona fulani hivi, usishindane. Ni kisma cha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anayajua zaidi yaliyomo ndani ya nyoyo, zile siri. Kwa hiyo yeye Allah anataamali na nyoyo za waja wake na matendo yao. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada.